Nikatoa hilo somo, akasema, "Oh Mungu nisamehe, sikujua na mimi kwenye birthday ya mwanangu nilifanya keki inayofanana na mtoto wangu." Umeona? Kwa hiyo wanaweka keki ambazo zinafanana na watoto wao. Yaani inaundwa kabisa keki inayofanana na yule yule mtoto vile vile, na miguu na mikono na macho, kila kitu. Sasa ile keki utakapokuwa ukiila, ujue manake mnamla yule mtu. Kwa hiyo ni shetani aliamua kuweka makeki haya ya namna hii ili muweze kufanya ibada ya kumla mtoto wenu. Manake mnakuwa ni kama wachawi na mamishumaa ile mnawasha pale. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini mambo tunayofanya sisi ambao tuliookoka. Nasema kwa watu ambao tuliookoka, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hiyo ni Warumi sura ile ya 12 na ule mstari wa 2. Kwa Mungu atusaidie. Huo ndio ukweli kwa habari ya birthday. Naamini wengi mmeelewa sasa, na maswali yenu sasa naamini yatakuwa yameisha, na Mungu awabariki. Amen.